Hujamuona kwa afande huko?
Ah, sijafanikiwa kumpata afande.
Aisee, huyu kijana anatuchukuliaje? Anatuona sisi kama watoto, anajikuta yeye mtoto wa mjini sana. Hivyo anatuchukuliaje huyu?
Ah, mwenye sielewi yani afande.
Vijana kama hao ukimkamata, yani anatuona sisi kama watoto wakuja tu. Anajikuta yeye mtoto wa mjini sana. Tuhakikishe tunamtafuta mpaka tunampata. Maana vijana wanaanza kutuchukulia jeshi la polisi kama hatujiwezi, hawajui kama serikali ina mkono mrefu.
Kweli kabisa.
Sasa inabidi tugawane majukumu, hatuwezi kukata tamaa hapa tulipofika. Lazima tuendelee kumtafuta. Mimi nitaenda hivi, wewe nenda hivi. Mwisho wa siku tutakutana kule mbele. Kama tukiwa tumemkamata tutawasiliana, kama hajapatikana tutaendelea kujua ni mbinu gani tutumie zaidi ili tuweze kumpata.
Sawa afande, inabidi apatikane kwa haraka sana.
Karibu sana, karibu sana. Bana, hapo ndo nyumbani. Na hapa nilikuwa naishi na mdogo wangu mwanzo, lakini hatukwenda sawa, tuligombana. Kwa hiyo yeye akawa amerudi nyumbani. Mimi naitwa Kidingi. Mimi hata ukiwa umetokea umekwama, unauliza tu nipelekeni kwa Kidingi, kuleta.
Sawa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Aisha.
Aisha. Jisikie uko nyumbani. Sasa mimi ukitoka hapo nje kuna duka hapo, mwambie tu akupe soda au chochote kile. Jisikie upo huru, jisikie upo nyumbani. Gesi ile pale utapika, ukitaka kupika, ukitaka kununua chakula ni wewe tu.
Sawa.
Mimi naingia kijiweni hapo.
Haya.
Hamna shida basi.
Haya, baadaye.
J once again. Kula bwana. Leo nimekuletea karanga za mayai. Yaani karanga zenye mayai tamu. Hapa ninachofikiria sasa hivi tupate katoto. Tungekaita jina la mama yangu. Au tungekaita jina lako kwa hiyo si ndio?
Mm-mm.
Unajua hata vitabu vya dini vinasema maisha tena. Angalia sasa naongelea maisha.
Bibi bwana wewe, sio unachanganyikiwa.
Anakula. Wewe, una mikono?
Unawaza nini?
Hamna tu, yani naota.
Ulikuwa unawaza kitu gani?
Eti mimi hapa eti nimetajirika.
Yaani Kidingi bwana.
Hivi chakula bado tu.
Chakula ndo kipo hapa kinakaribia kuiva, kama dakika 2 hivi kitakuwa tayari.
Sasa mimi ngoja huu muda ambao nimelala hapa niende kwanza hata nikajimwagie maji kidogo, mwili uchangamke ili nikija kula masote. Kwanza we leo zamu ya nani kulala chini?
Zamu yako.
We!
Zamu yako.
We! Leo mimi nalala juu, wewe chini.
Kwani hapo umelala wapi?
Si nimelala juu lakini nimepumzika.
Ah ah.
Dada Neema naye sio napiga simu yani.
Leo unalala chini.
Oe, mimi ngoja nikaongee kwanza na dada yangu.
Kwa raha zangu. Alafu
Kwani unakunywa pombe hivyo?
Hivi wewe hapo nikuulize swali, unajikuta nani? Kwani wewe nikuulize swali, hivi wewe unajikuta nani kwenye hichi chumba? Au unafikiri mimi unaniona mimi ni mpuuzi?
Hamna, yaani nakuonea huruma jinsi unavyolewa hivyo.
Sikia nikwambie, sasa saa ngapi? Alafu mbona kama unavaa viatu unaenda kwa mabwana zako?
Hamna.
Unaenda kwa mabwana zako,
Hamna, nilikuwa nataka nitoke mara moja.
unatoka umevaa boyfriend jeans, alafu juu umesuka nywele za bei. Hela umetoa wapi? Na mimi sijakupa hela yoyote. Niambie hela umetoa wapi?
Kwani hela umesahau si ulinipa wewe?
Sikia nikwambie kitu, mimi hapa, mimi unavyoniona, kwanza nitoa iPod masikioni, maana huu mziki wa Jay Melody hata siuelewi. Eti sambaratisha moyo wangu, rudisha bana burudani, unajua ukielewa tena.
Nishatoa.
Haya, sikia sasa, ukitoka hapo nje mwambie huyo mangi, mwambie huyo mangi madako yake, maana ameniharibia style yangu, eti nimepiga tu vikuka kreti tatu, vikatuni vitatu, eti ananiambia nitajijia. Mwambie madako yake.
Sasa madako yake ndo nini?
Aya, wewe naye unaongea hivyo kama nani? Toka nje, nenda huko kwa mabwana zako bana, unanichanganya.
Sio unafanya hivyo. Unajiumiza. Huyu vipi leo? Mbona simuelewi? Mbona kawa mpole hivi?
Kwa hiyo tuendelea kukaa hivi hivi kimya, ngoja nijiongeze.
Halo afande. Sawa, nimekusikia. Lile jambo ndo nalifanyia kazi. Tunaweza tukaonana baadaye. Sawa.
Wewe mbona kama nimesikia unaongea na simu, unaongea na nani?
Hamna, nilikuwa naongea tu na mama hapa, nilikuwa namjulia hali, maana aliniambia anajisikia vibaya.
Unaongea na mama yako saa hizi usiku, sijui ni saa ngapi, sijui ni usiku hivi, saa ngapi?
Ngoja niangalie. Saa 10.
Sawa basi, hamna shida, tutajiona asubuhi.
Ah, sawa.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante, mzima.
Mzima, sijui wewe.
Ah, mimi si jambo. Sasa namuulizia Kidi, nimemkuta.
Karibu. Ah, Kidingi katoka.
Ah, ametoka. Ah, sasa nakuomba samahani, tunaweza tukaingia ndani?
Ah, kwani Msubiri Kidingi akarudi ndio uje ongee naye. Maana mi pale sio kwangu.
Ah, jamani. Basi tukae hata hapa basi tuongee kidogo tu.
Niambie.
Ah, sina shida kubwa sana. Lakini nakuona jinsi ulivyo hapa umeumbwa. Umekuwa mzuri sasa hivi.
Mbona umeniwahi? Mwenyewe nilikuwa nakuelewa Kidingi. Hata hivyo nishaambia kule nyumbani kwamba nimeshapata mchumba. Sawa Kidingi. Nijibu basi Kidingi kama uko tayari kuwa na mimi. Na ukikubali kuwa na mimi nitabadilisha maisha yako yote. Au unanionea aibu? Uko tayari sasa? Kumbe wewe umewezaje kuingia humu ndani? Wewe umewezaje kuingia humu ndani?
Mtoto mzuri sana.
Hebu niache.
Mwanaume kama mimi hapa. Handsome boy, mtanashati. Au sio bwana? Yaani mikiki mikiki, unajua bwana. Ah.
Naomba utoke. Naomba utoke.
Rafiki yako sio? Eh?
Wewe si rafiki yako wewe jamani.
Eh? Kwa sasa hivi sasa mshaanza kufanya na ngono humu ndani sasa chumbani kwangu tena kwenye mashuka yangu.
Ah ah, sio hivyo, si hukumu hivyo. Yaani unatakiwa uniulize vizuri, huyu kajaje hapa? Kwa sababu mwenyewe kaja hapa kanikuta yuko ndani.
Oh. Unanifanya mimi mtoto mdogo sio? Sasa sikia, ukiendelea na hii tabia. Ukiendelea na hii tabia humu ndani hiyo gharama.
Sio hivyo bwana, nisamehe.
Sikia, alafu usiniombe msamaha laini laini. Mimi naenda zangu kulala sehemu nyingine kabisa. Nisije nikakuchafua huko.
Hapana. Naomba nisamehe.
Watu waliolianzisha huyu mwanamke. Yaani nasemaje? Hapa kati yangu mimi na yeye kuna mmoja lazima aombe pole. Kuba babake.
Hivi ni masikio yangu au macho yangu? We kaka, jana si nilikufukuza we. Sasa hivi unakuja kutafuta nini?
Basi taratibu basi. Usijaze manzi hapa, sawa? Kwa tusikia basi tunafanyaje sasa?
Tunafanyaje kuhusu nini? Wewe jana si nilikufukuza? Unanisababishia mimi matatizo. Sasa sikia. Subiri nakuja.
Vipi sasa? Muda unaenda hapa. Mbona sikuelewi sasa? Kwa hiyo vipi sasa? Siku gani tena utanicheki jamani? Maana da mtoto umeumbika jamani, mtoto unaweza. Basi poa.
Wewe umetoka wapi?
Eti nimetoka wapi? Wewe si unaniona kabisa nimetoka kuoga.
Eti umetoka kuoga. Umetoka kuoga na wakati hayo mabega hata maji hayajaloa. Kweli umetoka kuoga wewe?
Sasa nimejifutafuta na taulo.
Ah. Alafu nimeona kila kitu ulichokuwa unakifanya. Nimekurekodi.
Umerekodi kitu gani?
Connection yako ninayo.
Wewe unarekodi na kati simu yenyewe haina chaji.
Eh. Wewe kama mchawi umejuaje? Eh?
Nimeona.
Hapa yenyewe ndio nilikuwa naenda kwa mangi kuchaji. Maana humu ndani umeme hawataki kununua wa watu. Sasa mimi naenda zangu baadaye.
Sawa, hata mwenyewe kwa nasubiri.
Bwana, sikia bwana, haya mambo ya kununiana sio vizuri, sababu mimi na wewe ni marafiki sana. Kwa hiyo tuachane na haya mambo,
Sawa, nimekuelewa. Afu unajua mimi sijaelewa kwa nini ulifanya vile, na ulikuwa unajua kabisa yule binti nilikuwa naishi naye mimi ndani. Si ungetafuta hata sehemu nyingine, ndio ndani kwangu kweli?
kwa sababu nilikuwa sina sehemu ya kwenda, nilikuwa sina hela, nilikuwa nije tu hapa nipumzike.
Sawa. Naona huu ni muda wa swala, mimi ngoja niende huko basi. Check.
Sikia bwana, haya mambo ya kununiana sio vizuri, sababu mimi na wewe ni marafiki sana. Kwa hiyo tuachane na haya mambo,
Sawa, nimekuelewa. Afu unajua mimi sijaelewa kwa nini ulifanya vile, na ulikuwa unajua kabisa yule binti nilikuwa naishi naye mimi ndani. Si ungetafuta hata sehemu nyingine, ndio ndani kwangu kweli?
kwa sababu nilikuwa sina sehemu ya kwenda, nilikuwa sina hela, nilikuwa nije tu hapa nipumzike.
Sawa. Naona huu ni muda wa swala, mimi ngoja niende huko basi. Check. Oh bro. Bana mimi nimezunguka. Nimeona nije kwako. Nilikuwa na kiasi kidogo cha pesa uniazime.
Ulikuwa na kiasi kidogo cha pesa ni kuazime? Mbona sijakuelewa?
Ah ah. Nilikuwa na shida na kiasi kidogo cha pesa uniazime.
Ah, yaani una shida na kiasi kidogo cha fedha ni kuazime?
Ndio.
Kama shingapi?
Yaani kwa haraka haraka nataka tu 1 million nisepe bongo kabisa.
Yaani kimtazamo 1 million sio hela ndogo, lakini ni hela kubwa kama naelewa. Sio kama umenielewa, lakini mantiki yangu, yaani ni pesa ndogo lakini ni kubwa kama huyu. Sasa nashindwa kuelewa ndugu yangu.
Unajua wewe ni kama rafiki yangu, japo kwa kipindi kirefu sana ulikuwa unioni. Mimi ni kama nilivyokuelezea hiyo situation iliyopo hapo, kwamba nilikuwa ninaishi na mdogo wangu, lakini mdogo wangu nikawa nimemtoa. Baada ya kumtoa, kuna mdada akatokea Singida, nikawa naishi naye, lakini pia yule mdada naye aliondoka kwenye mazingira ya kutatanisha kabisa. Lakini mimi kuna mambo niliyafanya ambavyo sio sawa. Kwa hapa nilipo natafutwa, nahitaji niondoke bongo kabisa. Naomba unisaidie kiasi cha pesa tu.
Ngoja niingie ndani niangalie kama kuna akiba yoyote afu tujue tunafanyaje.
Ah, nitashukuru sana ndugu yangu.
Hamna shida, wewe kidogo.
Utakuwa umeniokoa sana. Yaani kiukweli, yani katika watu ambao watakuwa ni wa muhimu kwenye maisha yangu, wewe ndio utakuwa nambari moja.
Hamna shida, ngoja basi niingie ndani mama.
Sawa.
Nyumbani gesi ile pale utapika ukitaka kupika, ukitaka kununua chakula ni wewe.
My friend hapo umejichanganya hapo. Naitwa Inspector Kamiko Michael. Hadi wewe. Chini. Hapa. Kaa chini. Kaa chini. Mkuu, wewe unapima pumbavu wewe. Eh? Pumbavu. Lete pingu hapana.
Huyu ndio tulikuwa tunamtafuta muda wote huu. Kumbe ndo wewe.
Inuka kwanza. Inuka. Ananiita Kamiko Michael Mexico people. My friend hapo. Naelewa. Bana, kwenye tamthilia hii mwanangu nimeumia kinyama nyama. Oya, nimecheza kama askari mkuu anaotoa oda special kwa mstari. Sijui unaelewa my friend hapo. Kwa bwana, nilivyocheza mule nimecheza dakika za 90 sana. Nimeumia rafiki yangu. Yaani ankoli unakuja kunipanga dakika za 90, lakini sio unyama. Eti unyama sio unyama, unyama sio unyama, lakini shega tu hapo yenyewe Texas. Sema nini mwanangu, msichoke kutufuatilia kwenye peji zetu za YouTube, Instagram, TikTok. Tunatisha mbaya, naendelea kukomesha ni kinoma noma. Tupo hapa baba, usitoke hapo. Inakuja nyingine kitu juu ya kitu. Si unajua si hatupoi. Alafu nyewe ndiye mnaelewa, ankoli anakomesha mbaya. Mzee wa madini kwa mstari. Tisha, hola Mexico people, you we out. Nyinyi mnaelewa hiyo neno mkiambiwa we out baba.
Hey guys, mambo vipi? Naitwa Shafii. Au ukipenda niite Shafii original. Nimeshiriki kwenye tamthilia hii. Kuna changamoto mbalimbali zinanipitia, lakini nina shida ya kusikia. Huwaga sisikiagi vizuri.
Hapo hapo. Twende.
Nimecheza kama rafiki yake na Kidi Mchafuzi. Naomba subscribe wote kwa ujumla na wakaribisha kutazama tamthilia hii. Asante.
Aje. qid Mchafuzi ndo mimi hapa bana. Bana, kwanza naombeni niwashukuru sana kwa support yenu ambayo mmeonyesha kuanzia mwanzo tamthilia hii mpaka hapa tulipofikia. Mimi na timu yangu nzima ya Kidi Family, Mchafuzi Film Original Series, tunawapenda sana. Tunawaambia tu kuna kitu kizuri sana kinakuja. Sini ambayo mimi ilikuwa inaniumiza ni ile sini ambayo nilikuwa nime namna gani, wamenivuta nywele zangu na kiukweli wameharibu unyama wangu. Ile sini ilikuwa ni sini ngumu, lakini nashukuru Mungu so sad nimeimaliza salama. Lakini ugumu mwingine au changamoto nyingine kama hivyo, watu hawafiki location kwa wakati kutokana na umbali tulionao. Kwa hiyo nachowasihi tu msiache endelea kututazama na msiache kutukosoa pale ambapo mnaona kabisa kazi imetoka lakini haijakaa sawa, mnatoa comment, so mnakaa kimya. Mwisho kabisa naombeni mbonyeze neno subscribe ili tutakapoachia kazi nyingine basi msisite kututazama, si ndio? Kuna kazi nyingine zinakuja nyingi, short clip. Hii ndio itakuwa nafikiri tamthilia yetu ya mwisho kabisa kufanya. Sasa hivi tutaleta short clip tu za dakika 15, dakika 30. Eh bana, we out.